Yangu hapa ninaye Lauzinho, kaka wa Feitoto, kuzungumza kuhusiana na Feitoto, kile ambacho kinaelezwa ya kwamba yeye na mnyama mambo ni freshi kweli kweli, na muda wote kuanzia sasa hivi utegemee lolote kulisikia kutoka kwa Simba Sports Club. Bwana, ndugu yako tunamuona ikiwa katika maandalizi ya pre-season ya Azam, lakini anahusishwa na anatajwa kusaini Simba Sports.
Aya, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka sasa tuko salama na tumeamka, ni heri ya afya, ni jambo muhimu. Na huwa kitu kama hicho kilichotokea kwamba Feisal Salum kuanza kufanya mazoezi na timu yake, ili si jambo baya, kwa sababu yule ni bado ni mchezaji wa Azam FC na programu imeanzwa, lazima yeye asiweze kukataa, ataendelea na programu huku mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo hicho kitu kisiweke wasiwasi wala kisiweke sintofahamu yoyote, kwa sababu yule ni mchezaji bado ana mkataba na kule, na ukiangalia mazungumzo bado anafikia sehemu nzuri, na mazungumzo yanaonyesha kabisa direction kwamba Feisal Salum anaenda Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi sio jambo la kushangaza, na nawaambia tu mashabiki wa Simba wasipate mchecheto na wale wasiwe na wasiwasi kuhusu jambo hilo. Bado maendeleo ya maongezi yanaendelea na kuna watu tu vikwazo fulani wanaweka, lakini tuna imani jambo litakuwa zuri zaidi.
Uwezekano wa Feisal Salum kwenda Simba, wapo ambao wanazungumza ya kwamba ni mdogo mno, yani katika asilimia 100 basi ni asilimia 20 tu ndizo zilizo zikamfanya Feisal aweze kucheza Simba, lakini asilimia 80 ataendelea kubakia Azam. Wapo watu wanazungumza hivyo.
Ni kweli maneno yatakuwa mengi kwa kipindi hichi, na ukiangalia ni kipindi cha usajili na kila mmoja atavutia kwake. Asilimia ipo ni 70% kwa 30%.